Ya kisa cha kuvamiwa kwa ardhi inayomilikiwa na aliyekuwa mbunge wa eneo hilo Basil Critocos katika tukio lililosababisha uharibifu. Ardhi hiyo ya ekari 100 sehemu ya Mokine Taveta imezua utata baada ya mbunge huyo kudai kwamba wakazi wa eneo hilo wanafurushwa makwao kiholela na kwamba atapigania sehemu ya ardhi hiyo kugawiwa wenyeji. Mwanahabari wetu Kevin Mutai anatueleza kwamba tayari watu 6 wamekamatwa na polisi huku uchunguzi ukiendelea.
Ni ardhi ya ekari 100 inayokumbwa na utata eneo la Mokine Taveta. Inadaiwa mbunge wa sasa John Bwire aliandamana na wakazi kuvamia ardhi hiyo.
Kulikuja group ya watu 60 wakiwa na MP wa Taveta, and then wakang'oa fence zote wakaweka chini, wakang'oa zingine wakachoma, but nyingi ni zile aliweka chini na zingine zikapotea.
Mmiliki wa ardhi hiyo ni mbunge wa zamani Basil Critocos anayedai ipo njama ya kumpokonya ardhi hiyo licha ya kutoa ekari 2000 kwa shirika la kilimo la AFC kwa ajili ya maskwota.
Watu yote Taveta kusakuwa settled. Sasa mnashindwa kwa nini bunge inaingia huko na vijana kwenda kuchoma nguzo zangu na kuleta aibu. Mimi kusachoka watu kuvamia ndani ya shamba yangu bwana.
Kama kuna bwenyenye yoyote amenunua shamba katika kijiji chochote cha Taveta, aende kwa AFC achukue pesa yake, kwa sababu hakuna mtu wetu atabomolewa shamba, atabomolewa nyumba yake kwa sababu ya mabwenyenye ambao wametoka Nairobi na Rift Valley na Central Kenya wanakuja kuchukua shamba zetu, ilhali yule mkaaji wa Taveta. Pia sisi hatukosi, kama tungepewa nafasi ya kununua hiyo shamba tusingekosa pesa ya kununua hiyo mashamba.
Ardhi hiyo iko karibu na shamba la Rais William Ruto alilonunua mwaka 2017 na sasa watu 6 wamekamatwa huku polisi wakimsaka mbunge Bwire.
Kama fence inapita katikati ya nyumba yako, nyumba ndo hii imegawanya katikati nyumba, utafanyaje? Utaamka utaenda wapi? Si tunaitoa, tunaisongeza nje. Tunaenda kuzichukua, tuziweke mahali, tuziweke moto, tuchome.
Mara ya pili.
Naenda hapo kesho.
Ardhi hiyo ya ekari 100 ni makao kwa zaidi ya familia 10 huku wenyeji wakiomba suluhu kabla ya maji kuzidi unga.
Tuletewe baraza, tukaeni chini bwana, hii shamba nimenunua kwa gharama fulani, nyinyi wananchi mfanye hivi na hivi, kwani tumekata?
Pana funga hao ndani. Tumeacha gate mpaka hao napewa ardhi mahali ingine. Gate. Na mimi niko na text kusatoa kwa bwana, kusapatia bwana Bwire SMS, namwambia mimi nafunga lakini mimi naacha gate. That one I can prove to you, iko kwa simu yangu.
Na si hii peke yake, tutapigania hii ya Mokine na hata Machungwani tutapigania.
Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Mombasa.
Na mtazamaji, kwa taarifa nyingine ni kwamba naibu